Tuko na kaka yake na Jean Baleke. Nimekutana naye hapa na Baleke ameniambia huyu ni kaka yake. Subiri tuzungumze naye tumsikie. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa poa kabisa, mambo iko salama.
Umepewa jezi na ndugu yako Baleke. Kwanza umejisikiaje? Kuna hiyo hapo umevaa, lakini nyingine ni ile pale pia amekununulia. Umejisikiaje?
Nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa sana kwa kupewa jezi kwa kutokea mdogo wangu Baleke. Nafurahi sana, na furaha moyoni mwangu.
Umekuja kutoka Kongo, nini hasa kimekushawishi pengine kuja kumuona tu Baleke?
Kuja kumwona Baleke na kusapoti timu ya Simba, Simba yetu ya Dar es Salaam.
Alivyokuambia kwamba watakuwa na mechi hapa Zambia, ulimwambia kitu gani?
Nalimwambia awe tu ajitahidi kuyaza magolo. Nalimpatia courage mengi.
Simba ni timu ya aina gani ulivyoitazama hii leo?
Simba ni timu kubwa ya Afrika, timu kubwa kubwa zaidi, kubwa sana. Imecheza mzuri bila tu ni maresultat ya mechi imetoka vile 2-2, labda Tanzania tawafunga wa Dynamos.
Tanzania watakwenda kufunga Power Dynamos.
Simba atawina, Simba atatoka bingwa wa Tanzania.
Kabla ya mchezo mlizungumza kitu gani na mdogo wako Baleke?
Kabla ya mchezo, mbele ya mchezo tumezungumza tu kidogo, nimempatia bila mashauri tu awe concentrate kwa kupiga mechi ya leo.
Amecheza lakini alipoteza nafasi nyingi. Pengine kiwango chake unakizungumziaje? His performance.
Nimemwambia labda alipoteza concentration kidogo, labda machi itakuja atacheza vizuri kupita vile amecheza leo.
Vile amecheza leo.
Ndio.
Unamwambia nini baada ya kukununulia jezi hizo
Ni aksanti tu na Mungu amubariki, amuzidishie, amupe talent ya mzuri sana, aendelee na kufunga.
na kufunga? Anatamani kuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC na mpaka sasa ana magoli mawili. Unaonaje katika msimu huu wa ligi ya NBC?
Katika timu ya nini ligi ya NBC bado ingali mwanzo, atayaza magolo mingi mengi sana.
Nyumbani wanazungumza nini kuhusiana na Baleke?
Nyumbani tumemwombea dua, Mungu amzidishie, amkinge, amlinde popote alipo.
Amlinde popote alipo.
Yeah.
Nataka uniambie story moja ya Baleke wakati akiwa mtoto, alifanya kitu gani mpaka mkasikitika?
Kitu alikuwa anafanya zaidi, amependa zaidi kucheza mpira. Ameenda kwa masomo, ametoka shuleni, amepita mara moja kiwanza kucheza mpira. Alafu
Mmemlipia school fees. Mlikuwa mnamwambia nini kipindi hicho?
tulikuwa naona talent ile alikuwa nazo, alafu pendeza tumuencadre, tumshaurie. Na hivi amefika leo.
Naye pia amefika hapa alipo leo hii.
Amefika hapa, Mungu atamzidishia, atapita hapa.
Mbali na kupenda mpira, kitu gani anakipenda zaidi Baleke?
Kitu amependa zaidi
Ni mtu wa comedy comedy?
komedi, amependa
Kuchekesha watu.
kuchekesha watu, amependa kucheza, sio mtu wa kisirani.
Sio mtu wa kisirani.
Sio mtu wa kisirani, amependa kufurahisha watu, amecheka, ameongea vizuri na mtu wote. Sio mtu wa matatizo, sio mtu wa maproblema, hapana.
Mchezaji gani mwingine kutoka Simba unamkubali sana? Your favorite player from Simba instead of Baleke?
From Simba kuko yule wa defense, kuko
Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma ya Fabrice Ngoma, na yule amecheza pembeni huko amekuwa na Madrid marasta ya nani Kibu, anacheza mzuri.
Rasta. Kibu Dennis. Kibu.
Timu yote wachezaji wote wamecheza mzuri, nimewafurahikia sana sana.
Umefurahia sana. Ulishawahi kuja Tanzania?
Bado
Lakini utakuja kwa ajili ya Baleke.
Takuja, sio mbali tena, sio mbali.
Sio mbali.
Sio mbali, takuja. Takuja kumuona, taishi naye pale masiku chache, alafu nirudi Kongo.
Asante sana.
Nimeshukuru.